Mkoa wa Kaskazini Unguja, wazazi na walezi nchini wametakiwa kuwa karibu na watoto wao ili kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia ambavyo vimekuwa vikiripotiwa siku hadi siku katika jamii zinazowazunguka. Mariam Suluhu ana habari zaidi.
Wito huo umetolewa na Katibu wa FASCO Haitham Yahya Othman mara baada ya ugawaji wa msaada kwa wazee, watoto yatima na watu wenye mazingira magumu ya kimaisha, msaada uliotolewa na Jumuiya ya Kuibua Changamoto za Watoto na Familia FASCO huko katika shehia Kijini Matemwe, mkoa Kaskazini Unguja. Amesema wazazi na walezi wana jukumu kubwa la kuwa na ukaribu na watoto wao ili kuwasaidia kujua mambo mengi na kuwakinga na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
Kwa hawa watoto ambao tunawaita ndo taifa la kesho. Kwa hiyo tuwaangalie kwa jicho jingine kabisa, pale panapostahiki, pale panaporekebishika, pale panapokatazika, basi tuwarudishe, tusiwaachie tu kwamba mtoto huyu mimi kanishinda, mtoto huyu tena hakuna ng'ombe anaelemewa na nundu yake. Kwa hiyo tujitahidini, inshallah Mwenyezi Mungu, man jitihada tunaambiwa wajada.
Nao wananchi waliopatiwa misaada hiyo wameishukuru taasisi hiyo ya FASCO kwa kuwapatia msaada huo ambao utawawezesha kujikwamua na hali ngumu za kimaisha, huku wakiomba uongozi wa taasisi hiyo kuwa na mwendelezo wa kuwasaidia na watu wengine wenye uhitaji. Mariam Suluhu, Sunet TV.